What's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi toga ni ile ile tu kuweza ku unlock zile information zote kale ambazo unafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho natakiwa ukifahamu, inatakiwa ufahamu kabisa kwamba brand kama brand inatakiwa ijengwe kuanzia katika ule muonekano mbele za watu, lakini vile vile brand inatengenezwa kwenye yale mazingira ambayo umekuwa ukifanyia kazi. Ni moja kati ya sehemu za kuweza kujibrand, na tunafahamu kabisa kwamba record label kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla lazima ziwe na mijengo yao mikubwa. Tuliona last time WCB Wasafi wana present mjengo wao ambao ulikuwa last time Sinza, lakini this time around wako maeneo ya Mbezi na wanabonge la mjengo. Lakini kwa Harmonize alikuwa bado hajatambulisha mjengo wake kwa ajili ya Konde Gang, na tuliona last time kutokea nje ya nchi Nigeria, namzungumzia mtu mzima Don Jazzy, CEO wa Mavin Records, alitutambulisha bonge la dude, yani nyumba kubwa, bonge la kibanda ambalo amekuwa akifanya kazi na wasanii wake chini ya record label ya Mavin Records ambao wanafanya kazi na akina Tiwa Savage last time, akina Kodebero, akina Reekado Banks and all that. Lakini this time around Harmonize amekuja na kitu cha tofauti kutokana kwamba sasa hivi Konde Gang imeweza kusimama na imeweza kufahamika kabisa. Sasa nataka aisimamishe Konde Gang iwe na mjengo wake, mjengo ambao ni wa maana, ambao mtu akionyesha kwamba haya ndio makao makuu ya Konde Gang, kila mtu atakubali. Kwa hiyo kupitia katika ukurasa wa Harmonize siku ya leo, Harmonize ameweza kutujulisha kwamba amekuja na mjengo, bonge la mjengo, na amekuja na mjengo ambao umepambwa, yani umeweza kubrandiwa, kutokana kwamba Harmonize kwa kitu ambacho ameweza kukiposti kimeweza kuwajulisha Watanzania kwamba this time around Harmonize anakuja na kitu ambacho mashabiki zake wataweza kukifurahia, yani jengo ambalo limepambwa na furniture za kutosha, jengo ambalo lina yani kila kitu ndani, lina content zote za kutosha. Kupitia katika ukurasa wake wa Harmonize aliposti video akiwa anaonekana ananunua baadhi ya vyombo vya kuweka ndani ya jengo hilo, na akasema, uonapo video hii kimbia nenda Okadeco Tanzania, mzigo mpya umeingia na ofa ya asilimia 15. Sisi tumejizolea jana mapema na ndugu yangu Chopa TZ, maandalizi ya New Konde Gang HQ, yani kwa maana ya high quality ni unyamwezi tu. Akawa amewatag Okadeco Tanzania, afa akasema mabingwa wa furniture Tanzania. Hiyo ni caption ambayo ameandika mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini kikubwa ni pale ambapo Watanzania wameweza kuona maana kumpongeza kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu kitendo cha kuanzisha Konde Gang high quality au kuleta mjengo au kuleta makao makuu ambayo yani yako conducive kabisa, inakuwa inaleta ushawishi katika muziki wa Bongo Flava. Country Boy alidondoka katika ukurasa wa Harmonize na kusema kwenye pool table mkubwa nadhani unanijua, akawa amemtag Harmonize TZ. Pamwil kaweka emoji za fire, alafu huyu mwingine Jeff kaweka emoji za fire pia. Lactic Kid kasema four up guys, akaweka emoji za strong. Official Darlene kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za strong, huyu kasema hawajatukomoa, huyu kaweka tangazo. Official kaweka emoji za fire, alafu Fivic kaweka emoji za strong pia, alafu Gritty Boy kasema Simba, na mtu wa mwisho Jeff King 3 kasema Tembo, kamalizia na emoji za love. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa huo wa Harmonize kufuatia hichi kitu ambacho ameweza kukiposti kwamba this time around anakuja na kitu ambacho kitakuwa na ushawishi, anakuja na makao makuu ya lebo yake ambayo inafahamika kama Konde Gang Worldwide au Konde Music Worldwide kwa ajili ya watu wake. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ni msanii mkubwa, anafanya kazi na watu tofauti tofauti, na itamhitaji Harmonize aweze kuwasaini wasanii tofauti tofauti katika record label yake ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo hii itamhitaji yeye kuwa na mahala ambapo ataweka ofisi zake, na last time alituahidi kwamba ni mtu ambaye yuko mbioni kuanzisha media house yake. Let us wait and see ni kitu gani ambacho kita happen kuhusiana na Harmonize kuanzisha media house yake, radio au TV. Ataweza kutujulisha kupitia katika mitandao yake ya kijamii. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Boom.